Sadaqallahu alazim. Mtu naishi atavyoishi. Nuh alayhi salam kaishi miaka elfu ila hamsini wakati wa utume tu, lakini kaishi zaidi ya hapo miaka mingi, lakini mwisho wake kaingia kabrini. Wajibu wetu si kuishi muda mrefu tu, ingawa muda mrefu na wao ukiwa wewe mtu mwema una athari kubwa kabisa. Kama alivyosema Mtume, khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Hii inatufahamisha kwamba mtu akiwa mwema sana na akawa anafanya, akiwa kaishi muda mrefu na akafanya amali, hiyo ni alama kwamba ni khairun nas, mtu mwema. Na mtu mwema ataingia pala pema peponi. Na mzee wetu huyu ni mtu mwema, kaishi sana na kafanya mazuri. Faman zuhziha anin nar wa udkhila janna faqad faz. Na naweza kusema kwamba na hakika kwamba huyu kaepushwa mwitoni kabisa na kaingizwa peponi. Kwa nini niseme hivi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillu. Wa kwanza al-imamu al-adil. Makundi ya watu saba watafunikwa na kivuli siku ya Kiyama, kivuli cha Mwenyezi Mungu ambako hakuna kivuli isipokuwa hicho tu, na watakaobakia wote watakuwa katika jua na zahma. Lakini wa mwanzo atakayeingizwa katika kivuli hicho al-imamu al-adil, imamu mwadilifu, kiongozi mwadilifu. Na Mheshimiwa Ali Hassan alikuwa kiongozi mwadilifu, bila shaka yuko kwenye kivuli, katika vivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ewe mfanyabiashara, karibu Global Publishers tukutengenezee tangazo lako la biashara kwa bei poa kabisa. Tunatengeneza matangazo ya aina zote kama vile matangazo ya audio, video, graphics design na mengineo. Wahi sasa ili uwe wa kwanza kujipatia tangazo lako lenye ubora mkubwa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu kupitia namba zifuatazo: 0659190090 au 0689518184. Dunia ya sasa, biashara ni matangazo. Karibu Global Publishers ujipatie tangazo lako.